Nimeona watu wamevalia namna hii, lakini pia na wengine ambao wamevaa kipolisi nimewaona kwa mbali. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kutakuwa na changamoto huko chini. Mwenyekiti aliniuliza unaogopa? Nikamwambia siogopi, sababu tumeapa kupigania taifa letu la Tanzania. Kwa wakati tunaendelea kuzungumza na mwenyekiti mle ndani, baada kama dakika 5 hivi waliweza kupanda kuja hotelini na wakagonga chumba alichokuwa mwenyekiti, akaniambia fungua, nikafungua. Nilivyofungua nilikuta watu wanne, mwanamke mmoja na vijana watatu waliovalia kiraia. Wakamwambia Mheshimiwa Mbowe, RCO na mazungumzo na wewe, wanakuomba ufike ofisini. Mheshimiwa Mbowe akawaambia, mazungumzo gani ya mimi na RCO saa 8 saa 9 hii usiku? Niambieni ikiwa kuna mashtaka yoyote mniambie, chaji yangu ni ipi? Lakini kabla ya hapo aliwaambia nyinyi ni kina nani? Ukweli walitumia muda mrefu sana kujitambulisha kuwa wao ni polisi, mpaka ikatokea tafulani kidogo kati ya mwenyekiti na wale watu waliokuja kumkamata, ambao kwa kweli walikuja kama watu waliopania kufanya jambo ambalo halikuwa zuri. Mwishowe, baada ya kujitambulisha, mwenyekiti akawa amewaeleza kwamba basi nipeni muda nijiandae. Mwenyekiti alijiandaa na baadaye wakagonga. Kama baada ya dakika 3 wakagonga. Akamwambia dakika 3 zinatosha kujiandaa. Hapa sio kwangu, hapa ni hotelini. Na nitakapoondoka najua kwamba watahitaji kuuza chumba waendelee na biashara. Nipeni muda nijipange nimalize mambo yangu afu tuweze kuondoka. Kwa hiyo baadaye alipanga vitu vyake vyote, alipanga nguo zake zote, kila kitu. Wakagonga tena kabla hajamalizia kujiandaa. Basi ndio wale wakaamua kuniaresti na kunishusha chini, tukimwacha mwenyekiti akiwa peke yake kule hotelini. Baadaye niliingizwa kwenye gari aina ya gari Land Cruiser DFPA 350, plate number nyekundu. Nikakaa mle kama dakika kama 5 ama 10 hivi, wakamleta mwenyekiti. Walivyomleta mwenyekiti, basi mwenyekiti akawa amekaa kulia kwangu mimi kushoto, mlinzi mmoja huku mwingine huku. Lakini kabla hawajamtoa kule ndani, mwenyekiti alikunywa vidonge. Ni kwamba mwenyekiti alikuwa hajisikii vizuri kiafya. Kwa hiyo hata taarifa za baadaye kwamba alipokuwa Oysterbay alikuwa ni mgonjwa, ni kwa sababu hata Mwanza alikunywa dawa. Na alikunywa dawa mbele ya polisi. Kaambia Mheshimiwa Mbowe, usiwe umekunywa dawa ujiue ili watu waonekane sisi tumekuwa. Akamwambia hana anachoogopa kwenye nchi yake, ni mwanasiasa safi ambaye amefanya siasa miaka yote kwa uwezi, uwazi, ukweli na uadilifu mkubwa. Kwa hiyo baada ya kumleta baadaye wakasema tuwatenganishe. Kwa hiyo mwenyekiti akabaki kwenye Land Cruiser hard top hiyo, plate number 350 DFPA yenye plate number nyekundu, na mimi nikawa nimewekwa kwenye gari ndogo aina ya Vitz. Nafikiri inaweza ikawa ni Vitz kwa sababu ni gari ndogo yenye muundo kama ule. Usiku sikuweza kuelewa zaidi inaweza ikawa ni gari ya aina gani. Nikapelekwa Central Police. Nilipopelekwa Central Police ndipo nilipokuta Mheshimiwa Heche ameshamweka Central. Nikakutana na vijana wenzangu, viongozi wenzangu kule. Nilikutana na Dr. Azaveli Lwaitama, Rose Maemba, Benjamin Kambalage, Apolinari Bonifasi na wengine wengi. Kisha polisi wakaniita pembeni, mimi na Dr. Azaveli Lwaitama. Wakasema ninyi ni viongozi, lazima tuwaambie ukweli. Selo yetu imejaa ya hapa Central. Kwa hiyo viongozi wengine na wanachama wenu wengine tutawapeleka Nyakato, nyinyi tunaomba tuwapeleke Kirumba. Tukasema hakuna shida. Tukapelekwa Kirumba, wa Nyakato wakaenda Nyakato, wa Central akiwemo Mheshimiwa John Wegesa Heche wakabaki pale. Kwa usiku wa siku nzima, usiku wa hiyo tarehe 20 21 tulilala Kirumba, na tarehe 21 wakachukua maelezo. Tarehe 22 azana ya kwanza ilipolia, sala sala sala, ile azana ya kwanza ilipolia, nikasikia naitwa na maafisa wa jeshi la polisi, John Pambalu, Azaveli Lwaitama, Polinali Bonifasi, Rose Maemba, Benjamin Kambalage na Mario ambaye ni dereva wetu. Kaitwa. Tulivyoitwa tukaambiwa leteni zile karatasi zinazoonyesha vitu ambavyo mmesubmit hapa polisi.
Tukatoa, wakaweza kutupatia vitu vyetu. Mimi pete yangu haikuonekana na kofia niliyovaa haikuonekana. Nikadimandi nipatiwe pete yangu, nipatiwe na kofia. Wale askari walikuwa hashi sana kwangu, hashi sana sana sana. Nikamwambia mimi sio mhalifu, mimi ni mwenyekiti wa vijana wa chama kikuu cha upinzani, na mmenikamata na nyinyi mnajua kwamba haya ni masuala ya kisiasa. Sinitreat namna hiyo. As long as kwenye karatasi yangu kunaonekana kuna pete na kofia, ninaomba hivyo vitu niweze kupatiwa. Basi polisi wengine wakatafuta mpaka walivyopata wakanipatia. Baada ya kunipatia, tukaitwa mimi na Benjamin Kambalage, Apolinari Bonifasi na Mario, Azaveli Lwaitama pamoja na Rose Maemba wakaitwa upande mwingine, wakatufunga pingu mkono huu wa kushoto nakumbuka, tukafungwa na vitambaa usoni, kafungwa vitambaa. Tulivyofungwa huku tumefungwa vitambaa, huku tumefungwa na pingu, basi wakawa wanatuvuta kuelekea kwenye gari waliloliegesha pale. Tukawauliza kwa nini nini, hawakujibu lolote. Wakamaliza wakatusafirisha kutokea Mwanza. Ilichukua kama masaa mawili hivi, wakatufungua pingu mkono huu ambao mkono ambao umefungwa na mwenzako, kama wewe ni wa kulia wakakufungua, kama wewe ni wa kushoto wakakufungua. Tukiwa kwenye gari tumekaa mmoja hapa mwingine hapa, wakauchukua mkono wako wa kushoto wanamfunga pingu na mtu wa mkono wa kulia. Kwa hiyo wakatufunga namna hii, huyu wa kushoto huyu wa kulia, alafu huu mkono wanakuambia ubane hapa. Ilichukua kama masaa mawili kutoka Mwanza. Masaa yote yaliyobakia tulisafirishwa hivyo kutokea hapo mpaka tulipofikishwa Dar es Salaam. Mpaka tulipofikishwa Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam tupeleka Central, wakatupa askari walioenda kutukagua kwetu. Walipofika, moja kati ya mambo ambayo walichukua kutoka kwangu, walipofika nyumbani walichukua pasipoti yangu ya kusafiria. Kwa hivi ninavyozungumza, jeshi la polisi lilichukua pasipoti yangu ya kusafiria kwamba ni sehemu ya ushahidi wa hiyo kesi ambayo wanataka kudraft. Passport ya kusafiria wakachukua. Kachukua vitu vingine, akachukua vitabu alivyoandika Mheshimiwa Tundu Lissu Nairobi vilivyozinduliwa 6, wakavichukua, na wenyewe ni sehemu ya ushahidi. Itoshe kusema kwamba tulisafirishwa namna hiyo na tulikamatwa namna hiyo na watu ambao walikuwa wamevalia kiraia, lakini baadaye tulikuja kuona ni polisi wengine waliweza kuwa pamoja nao. Hiyo nilitaka kuzungumza. Sababu za kukamatwa ni nini? Ndugu zangu, mnajua kwamba tulipaswa kuwa na kongamano la katiba tarehe 17. Tarehe 17 tulipaswa kuwa na kongamano la katiba Mwanza. Polisi walizuia kongamano la katiba kwa kuwakamata viongozi wa baraza la vijana, viongozi wa kiroho, wakamkamata Askofu Emmaus Mwamakula, wakamkamata na Dr. Azaveli Lwaitama. Wakakamata viongozi, walikamata viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa, wajumbe wote wa sekretariat waliowahi ukumbini siku ile walikamatwa. Wakina Mwamakula waliendewa hotelini kwao, Azaveli Lwaitama aliendewa hotelini kwake, na wengine wengi walikamatwa. Baada ya kukamatwa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, licha ya kwamba alikuwa kwenye maombolezo ya msiba wa kaka yake, alisema siwezi kuongoza chama ambacho viongozi wa kiroho ambao tumewaalika kwenye shughuli zetu za ndani wanaweza wakakamatwa, wanazuoni wanaweza wakakamatwa, na vijana wanaweza wakakamatwa, alafu mimi nikaendelea kubaki hai Kilimanjaro. Kwa hiyo mwenyekiti alidrive usiku kucha kutokea Kilimanjaro kuja Dar es Salaam, na baadaye akachukua ndege kuja Dar es Salaam, kuja Mwanza, baada ya kuona watu walioalikwa wamekamatwa, baada ya kuona kuna nia ovu ya kuzuia kongamano letu la katiba, akasema nitakuja niongoze mapambano ya kudai katiba mpya Mwanza. Natoa wito kwa vijana wa Chadema nchi nzima. Mwenyekiti alionyesha mapenzi makubwa kwa Bavicha. Mwenyekiti alionyesha mapenzi makubwa kwa vijana. Mwenyekiti alionyesha mapenzi makubwa kwa chama chetu. Mwenyekiti aliweza kusafiri usiku kucha licha ya kwamba alikuwa anamuomboleza kaka yake, alisafiri.
Mapenzi hayo aliyoyaonyesha mwenyekiti, vijana tutayaonyesha siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 nchi nzima, kwa kila kijana mahala alipo, kwa kila kiongozi wa vijana aliko, kuweza kutuma message kwa watawala kwamba Mbowe sio gaidi, kutuma message kwa watawala kwamba zama za kuoneana, zama za kubambikiziwa kesi, Watanzania hatuko tayari tena kuzivumilia na kuona zikitokea kwenye taifa letu la Tanzania. Kama ambavyo mwenyekiti alionyesha mapenzi yake kwa vijana wa Tanzania, kama ambavyo mwenyekiti alionyesha mapenzi yake kwa chama chetu cha Chadema, kama ambavyo mwenyekiti alionyesha mapenzi yake kwa taifa letu la Tanzania kwa kukubali kuacha msiba wa ndugu yake wa damu, wa kaka yake, akaamua kudrive usiku kucha kutokea Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam, na akapanda ndege kutokea Dar es Salaam kuja Mwanza kuungana na vijana baada ya watu kuwa wamekamatwa Mwanza. Kwa mapenzi hayo hayo, vijana wa Chadema, natoa wito kokote waliko Tanzania, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8, nani violently, kuonyesha mapenzi kwa mwenyekiti wetu wa chama kwa kutoa ujumbe kwa watawala kwamba Mheshimiwa Mbowe sio gaidi. Kwa hiyo kama katibu mkuu alivyotoa maelekezo kwa chama, na mimi natoa maelekezo kwa vijana kwamba msimamo wa kamati kuu ya chama, ambao mimi ni mmoja kati ya wajumbe ambao tumeingia kwenye kamati kuu ya chama, na katibu mkuu akaja kuueleza hadharani kwamba kamati kuu ya Chadema imeazimia kuifanya siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 nchi nzima kuwa ni siku ya kudai haki itendeke, justice kwa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Na mimi natoa ujumbe huo kwa vijana wote wa Tanzania kuunga mkono azimio hili la kamati kuu ya chama lililotangazwa na katibu mkuu wetu wa chama. Mheshimiwa waandishi wa habari, ndugu waandishi wa habari, Bavicha tumemsikiliza IGP Sirro jana katika hotuba yake yote na waandishi wa habari iliyochukua dakika 23 na sekunde 15, na dakika ya 15 akaanza kumzungumzia mwenyekiti wa chama taifa. Kuna laini ambazo ningependa Watanzania wajue. Kwanza ningependa Watanzania wajue mwenendo wa jeshi la polisi tangu lilipokuwa mikononi mwa IGP Sirro. Lazima Watanzania waelewe kwamba jeshi la polisi tangu limekuwa chini ya IGP Sirro limekuwa likifanya mambo kwa double standard. Wakati wa IGP Sirro tangu alivyoingia madarakani kama kiongozi wa jeshi la polisi, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wetu wa chama alishambuliwa Dodoma. IGP Sirro hakuwahi kuwaambia Watanzania nani alimshambulia Tundu Lissu. Jeshi la polisi aliposhambuliwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Dodoma, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe akavunjwa mguu wake, jeshi la polisi halijawahi kusema linamshikilia nani kutokana na shambulizi hilo la viongozi wetu. Kupotea kwa Beni Sanane, kupotea kwa Azory Gwanda na wengine ambao wamekuwa na mawazo mbadala na yaliyoko yanayoshikiliwa na dola. IGP Sirro sio tu kwamba hajawahi kujitokeza kukemea hadharani, lakini hata washukiwa wa mambo mabaya yanayofanywa dhidi ya wapinzani, especially dhidi ya Chadema, IGP Sirro hajawahi kujitokeza. IGP Sirro jeshi lake la polisi limekuwa likilinda mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi na kuingilia mikutano ya ndani ya vyama vya upinzani, especially Chadema. Waandishi wa habari, mnajua namna ambavyo Shaka amekuwa akifanya mikutano ya hadhara. Mnajua namna ambavyo katibu mkuu wa CCM amekuwa akifanya mikutano ya hadhara. Licha ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba mikutano ya hadhara isubiri, ingawa na yenyewe ni kuvunja sheria yetu, kuvunja katiba ya nchi, lakini jeshi la polisi chini ya IGP Sirro halijawahi kuingilia mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi. For the records, halijawahi, ila linaingilia mikutano ya ndani ya vyama vya siasa.
Jeshi la polisi la IGP Sirro linaweza likagundua eti njama za kuua viongozi wa serikali na lisiweze kugundua waliofanya mabaya dhidi ya viongozi wa upinzani. Eti njama anagundua, ila ukimuuliza nani kampiga risasi Lissu, Sirro hajui. Ukiuliza nani kamshambulia Mbowe, Sirro hajui. Mtakumbuka Aishi Hoteli, mwenyekiti wetu alivamiwa na watu wamebeba bunduki wakiongozwa na Sabaya na CCTV kamera zikatoa. IGP Sirro hakuwahi kuchukua hatua yoyote kwa vile ni wapinzani. Kwa vile ni wapinzani. Tumesikiliza speech yote ya IGP Sirro. IGP Sirro anasema jeshi la polisi haliwezi likambambikizia kesi Mheshimiwa Freeman Mbowe. Namkumbusha IGP Sirro, Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alivionya vyombo vya dola kubambikiza kesi, na kesi zaidi ya 100 zilifutwa za watu waliobambikizwa. Ni ushahidi tosha kwamba jeshi la polisi na vyombo vya dola vimekuwa vikibambikiza watu kesi. Ndiyo maana rais alisema visibambikize watu kesi. IGP Sirro akiwa kiongozi wa jeshi la polisi, nawakumbusha, Rais Magufuli aliwahi kumwambia Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. Ilikuwa ni ushahidi tosha mwingine kwamba jeshi la polisi linafanya mambo likiamini Watanzania ni wajinga, na Magufuli alimkumbusha Watanzania sio wajinga. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka nimetembea nchi nzima mimi kutembelea wafungwa wa kisiasa kwenye magereza mbalimbali nchini Tanzania, na wenyewe ni ushahidi kwamba jeshi la polisi hata wakati wa uchaguzi lilibambikiza watu kesi. Natolea mfano Mpwapwa, walibambikizwa kesi, wamekaa mahakamani, wamekaa magereza zaidi ya miezi 4, alafu wanakuja kuachiliwa kwamba wana interest ya kuendelea na kesi. Ni ishara wazi kwamba limebambikiza watu kesi. Tazungumzia habari ya Njombe, tazungumzia habari ya Mbeya ambako kuna watu wetu zaidi ya 60 waliweza kukamatwa na kupewa kesi za uhujumu uchumi na mauaji. Wamekaa ndani zaidi ya miezi mingi kidogo. Wako waliosalia bado tunataka vyombo vya dola viwaachilie huru watu wao, lakini wengine wameweza kuachiliwa kwamba serikali haina interest ya kuendelea na kesi. Ni ishara nyingine kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu kesi. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuhusiana na kilichotokea miaka ya nyuma kidogo, ambapo Mheshimiwa Mbowe mwenyewe na wenzake waliweza kukamatwa na kuhusishwa na mauaji ya Akwilina Akwilina. Jeshi la polisi lilisema lina ushahidi, kama ambavyo jana IGP Sirro amesema ana ushahidi. Lilisema hivyo, lakini Mahakama Kuu imesema Chadema na Mheshimiwa Mbowe hawakuhusika na imewaachilia huru, licha ya kwamba mahakama ya chini iliwafunga ama kutoa milioni 350 ambazo Watanzania nyinyi mliweza kulitoa. Waandishi wa habari, mnakumbuka kesi ya Mdude Nyagali. Ni ushahidi mwingine tena ambao unaonyesha kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu kesi. Mdude aliyenyang'anywa ufunguo wake na baadaye alivyokwenda kusechiwa wakasema ana madawa ya kulevya, anasafirisha madawa ya kulevya. Mahakama haijaona hatia kwa Mdude, lakini jeshi la polisi lilisema lina ushahidi na lilitoa ushahidi mahakamani. Ni ishara wazi kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu ndani. Ndugu waandishi wa habari, mnakumbuka Kishabi aliyekuwa mgombea ubunge wa Meatu, ambaye jeshi la polisi lilisimama mahakamani na kusema amechoma kituo cha polisi cha Mwandoya ambako alikuwa ni diwani. Juzi ameshinda hukumu ile, juzi ameshinda rufaa. Mwendelezo wa haya mambo ni wazi kabisa kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambika watu kesi mbalimbali. Kama hiyo haitoshi, kuna mwenyekiti wetu wa BAWACHA Temeke amekamatwa mpaka leo ni siku ya 7 yumo ndani. Jeshi la polisi lingekuwa lina uhakika na kile ambacho amekifanya, ndani ya masaa 24 angekuwa ameshapewa dhamana yake. Ndani ya masaa 24 angekuwa amepandishwa kizimbani kama kweli alikuwa na hatia. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu waandishi wa habari, mji wa Tarime wamekamata watu watano. Wamekamata Chacha Nyanchage, Mariemu Weiso, George Mboi, Lioba Gisogori, Dola Seronga. Wamewakamata hawa watu.
And bad luck enough, kwa bahati mbaya kabisa, hawataki wakutane na ndugu zao, hawaruhusu ndugu zao kuwapelekea chakula, hawaruhusu wanasheria kuweza kuwaona. Lakini kama haitoshi, jana tena juzi, jeshi la polisi limeingilia mahafali yaliyokuwa yafanyike ya Chaso Mbeya. Hii yote inaonyesha sura ya jeshi la polisi chini ya IGP Sirro. Kwa hiyo hii hoja ya kwamba hawabambiki watu kesi, hiyo hata mtoto atapinga. Naamini hata Rais Samia akisikia hii atapinga, kwa sababu ni yeye mwenyewe aliwaambia vyombo vya dola visibambike watu kesi. Kwa hiyo kutoka clean kwamba no, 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 no. IGP Sirro lazima ajue Watanzania sio wajinga. Rais Magufuli alimwambia Watanzania sio wajinga. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu kuhudhuria mahakamani, nitawakumbusha mimi ni mwalimu wa historia, nimesoma degree ya elimu pale Sauti katika masomo ya jiografia na historia. Kwa hiyo nafahamu historia kwa kiasi kwa taaluma yangu. Mwaka 1963 kule Oktoba 63 mpaka Juni mwaka 1964 kulikuwa na kesi maarufu sana South Africa iliyomuhusu aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa ANC wa wakati ule, alikuwa anaitwa Nelson Mandela. Na hii kesi ni maarufu, inaitwa Rivonia Trial, kesi ya kule South Africa. Makaburu, licha ya ukaidi wao, licha ya ujabali wao, licha ya ukandamizaji wao, hawakufikia hatua ya kuwazuia watu waliokwenda mahakamani kusikiliza kesi ya Nelson Mandela. Licha ya ukatili wote wa makaburu, licha ya ukatili wote wa mapolisi wa kikaburu, lakini hawakuzuia wa South Africa kwenda kusikiliza kesi ya Nelson Mandela. IGP Sirro kuwazuia watu kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, anaiambia dunia kwamba utawala huu utakuwa ni wa kikatili kuliko ule wa South Africa wa wakati wa makaburu. Terminology aliyoitumia yeye kwamba watu wanavamia, mimi sifikiri kama Chadema imepanga kuvamia mahakamani. Hilo sifikiri. Hilo sifikiri. Lakini as long as amesema waende mahakamani wakamuulize Mheshimiwa Mbowe, basi hiyo siku ya tarehe 5 ndiyo siku ya kutekeleza hiki ambacho IGP Sirro amewaomba wanachadema, kwenda mahakamani kumuuliza Mheshimiwa mwenyekiti. Wito wangu kwa vijana wote, tunataka haki itendeke. Tunataka kuishi kwenye taifa lenye usawa, lenye kuwaona watu wenye mawazo mbadala na serikali sio magaidi. Sio magaidi. Wametusafirisha kutoka Mwanza, wametufunga vitambaa, wanatuleta mpaka huku, wanatufunga pingu mkono mmoja na mwingine. Eti wanasema kwamba tulikuwa tunakula njama za kufanya ugaidi. Lini kudai katiba mpya kukawa ugaidi? Lini kudai katiba mpya kukawa ugaidi? Mheshimiwa Freeman Mbowe wanasema alipanga hayo mambo kabla ya uchaguzi. Sasa kabla ya uchaguzi, wai muje mumkamate siku moja kabla ya kongamano la Mwanza? Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. IGP Sirro anasema hawezi wakamsingizia Mbowe, na anasema kwamba alikuwa anakula njama ya kuua viongozi wa serikali. Lakini kwenye charge sheet yake IGP Sirro jana hajawaambia Watanzania wanataka kujua kama Mbowe alikula njama za kuua viongozi, mbona kwenye charge sheet haionekani? Hajajibu hilo swali. Nimesikiliza dakika zote 23 nisikie anasema nini. Yeye kama msimamizi wa sheria bila shuruti, kama mwanasheria kitaaluma, wewe unasema huyu anakula njama za kuua viongozi. Haya, kwenye charge sheet mbona haionekani? Hajajibu IGP Sirro. Kwa hiyo nataka nimwambie IGP Sirro, alimwambie Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwamba licha ya ukatili wa makaburu hawakuzuia ndugu zao kwenda kuona ama kusikiliza kesi ya wapendwa wao. Ukiconnect doti namna Mheshimiwa Mbowe alivyokamatwa Namna Mheshimiwa Mbowe ambavyo alivyokuwa mgonjwa pale Oysterbay, wakasema kwamba wanampeleka hospitali, kinyume nyume wakampeleka mahakamani bila mwanasheria, bila ndugu yake, bila mtu yoyote kujua. Ukikonekti na doti namna ambavyo jeshi la polisi linazuia ndugu, jamaa, marafiki, wanachama na viongozi kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, unagundua jeshi la polisi limejiingiza kwenye siasa. Unagundua kabisa kwamba this is politics. Mmemkamata haya usiku, mmemsafirisha, haya mmemfikisha, ndugu anasema anajisikia vibaya na mawakili wake, mnasema tunampeleka hospitali. Kimya kimya, bila mwanasheria, bila ndugu, mnaenda kumsomea mashtaka na kumpeleka gerezani. Alafu unakuja unasema watu wasihudhurie mahakamani, wakati miaka yote tunaenda kusikiliza mashauri ya ndugu zetu, mashauri ya viongozi wenzetu. Why Mbowe uzuie watu wasiende kusikiliza? Why Mbowe?